Venye tungi mwalikalewa namchezesha ngoma kerewa kushoto vumbi sishanielewa.
Ikiwa tunaweza kusubiria albamu kubwa ambayo Diamond Platnumz ameweza kutujuza kwamba itakuwa ni balaa jingine na ni albamu kubwa ambayo pengine barani Afrika na dunia nzima inaweza ikawatetemesha baadhi ya wasanii wakubwa wanaofanya vizuri. Albamu hiyo bwana, mpaka sasa hivi hatujaweza kupewa jina lake, lakini sio kesi za chini kwa chini, tunaweza kuwanyapia nyapia kisha kuwasogezea kile ambacho kinaweza kujiri kwa wakati. Bwana, as you know ni kwamba albamu hiyo kubwa ambayo itakayoachiwa mwaka huu na msanii Diamond Platnumz itakuwa ni albamu kubwa, na ikumbukwe kwamba albamu yake ya mwisho Diamond Platnumz kuweza kuachiwa ilikuwa ni ya Ebony from Tandale, na albamu ilifanya vizuri na pengine ingekuwa ni albamu kubwa sana, iliweza kukimbiza Afrika Mashariki na kuweza kufuatiliwa na watu wengi. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz akiweza kufanya collaboration na wasanii wakubwa kutoka nje anakuwa ni msanii wa design gani, lakini pia ukiachana na collaboration, Diamond Platnumz amekuwa ni mnyama zaidi wa kuweza kuua akiwa anafanya ngoma zake mwenyewe mwenyewe, anakuwa ni mnyama zaidi na ana maneno fulani hivi ya kiutatanishi kidogo katika swala la mapenzi, lakini kucheza na vitu vingine kama hivi. Diamond Platnumz ameweza kutujuza kwamba albamu hiyo inakuja hivi soon na tuweze kuisubiria. Lakini pia hapa nina listi ya baadhi ya wasanii ambao wapo katika albamu kubwa hiyo ya kwake Diamond Platnumz. Lakini kabla sijaweza kukusogezea listi ya wasanii wakubwa walioko katika albamu hiyo kubwa ya kwake Diamond Platnumz, mimi naona sio kesi niweze kukusogezea baadhi ya ngoma ambazo ameweza kuweza kuzivujisha, vipengele kidogo vya ngoma ambazo ameweza kuvivujisha kwa ajili ya kuweza kuwaweka attention baadhi ya mashabiki zake. Sikiliza kisha nitarudi tena niweze kukupatia listi ya wasanii walioko katika moja ya albamu ya kwake Diamond Platnumz.
E, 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 Lagali. E, E, E.
So what's the vibe? What's the level? Get away.
Gogo maga Ni mazoea yananipa tabu, nimekuzoea jina ndo kubwa sababu, na kama ningeweza ningekufata kuombe musamaha, ila baga dogogogo, kumbe mwingine ana kingo ana kigigi.
Every day we celebrate like.
Bwana, hiyo ndio hiyo ndivyo vionjo vya ngoma ya Diamond Platnumz zilizoko katika albamu hiyo kubwa, na unapo umeweza kusikiliza ngoma ya Mr Flavour Mbosso Khan, lakini pia kuna vionjo vya ngoma nyingine kali kali ambazo zimeweza kuachiwa na kwake Diamond Platnumz. Kabla sijaweza kukusogezea listi, nikukumbushe kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi unaweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia ama kututembelea katika mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma. As you know, hii ni Msafi Media na ni HotChamber ya Msafi Media, chamber ambayo tunakupatia burudani lakini pia siasa na vitu vingine kadha wa bwana, nimekuahidi kwamba nitakusogezea listi za wasanii walioko katika moja ya albamu ya kwake Diamond Platnumz, na baadhi ya listi hizo nitakazokutajia kuna baadhi ya wasanii ambao walishawahi kufanya nao ngoma na nitakujuza na pia kukuchambulia kiundani zaidi. Bwana, usisahau kwamba ni Don Lamata Boy wa Msafi Media. Tunaanza na msanii wa kwanza ambaye yupo katika albamu hiyo ya kwake Diamond Platnumz. Naamini ni Davido kutoka nchini Nigeria. Lakini pia ukiachana na Davido yuko Mr Flavour kutoka pia nchini Nigeria. Pale Kenya ameweza kupita na Sauti Sol, lakini pia amerudi tena nchini South Africa ambako yuko na msanii kutoka pale South Africa.
Afrika anayefahamika kwa jina la Focalistic. Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz anafanya ngoma na Focalistic. Lakini pia amerudi tena pale Kongo nyumbani kabisa ambako huwa tukifanya nao korabo tunaua zaidi. Msanii kutoka pale Kongo anayefahamika kwa jina la Innoss'B ambaye naye pia yupo katika moja ya albamu hiyo ya kwake Diamond Platnumz. Bila kusahau nchini Tanzania yuko Mbosso Khan Mshedede, Muhindi wa Kusini, mwamba kutoka Kibiti. Lakini pia inavyosemekana kwamba yuko mwanadada ambaye ataweka radha tofauti katika ngoma hizo, katika baadhi ya ngoma za Diamond Platnumz, na anafahamika kwa jina la Zuchu Sugar, Sukari, naye pia atakuwa katika moja ya ngoma ya Diamond Platnumz iliyoko katika albamu yake hiyo. Lakini pia yuko Wizdayo Wizkid, naye pia atakuwepo katika moja ya ngoma ya kwake Diamond Platnumz iliyoko katika albamu yake kubwa. Lakini kama tunavyofahamu kwamba hapa nchini Tanzania kuna wanyama wengi zaidi wanaua kinyama nyama. Mkali ambaye pia kutoka nchini Tanzania atakuwepo katika moja ya albamu hiyo ya kwake Diamond Platnumz ni Rayvanny kutoka WCB WC Nenga. Lakini pia bila ya kusahau nchini pale Marekani tumeweza kupita na viumbe wawili, lakini mmoja nimeweza kumpata jina lake anafahamika kwa jina la Wiz Khalifa ambaye ngoma yake ya See You Again ilifanya vizuri sana. Wiz Khalifa naye pia atakuwa katika moja ya ngoma iliyoko katika albamu kubwa ya Diamond Platnumz. Au ni baadhi ya wasanii wakubwa ambao wapo katika albamu ya kwake Diamond Platnumz, ambayo albamu hiyo tumejuzwa kwamba itaachiwa muda si punde, na mimi naendelea kufuatilia na kunyapia nyapia ili niweze kukwambia kwamba jina la albamu hiyo na baadhi ya ngoma zilizomo humo, si unajua tena.
Liwalo na liwe.
Yaani unaniambia nini wewe?
Na liwe.
Nikichambua, wengi tunafahamu uhodari wa Davido, na Davido ndo msanii wa kwanza kuweza kumtoa Diamond Platnumz katika swala zima la mziki, ambako waliweza kufanya My Number One remix, ambayo remix hiyo ilitusua na kutembea mbali zaidi na kuvuka baadhi ya mipaka ya nje ya nchi ya Tanzania kuingia Marekani, nchini Nigeria, Congo, Afrika Kusini, lakini pia nchi nyingine jirani zilizomo barani Afrika. Pia iliweza kutembea My Number One. Lakini pia licha ya kutembea iliweza kumfuatia show kubwa zaidi na aliweza kuperform show kubwa zaidi kupitia ngoma yake hiyo ya My Number One na baadhi ya ngoma nyingine za nyumba kama Nataka Kulewa, lakini pia Pombe Yangu pia ni nyimbo ambazo ziliweza kufahamika baada ya My Number One kuweza kutusua kwenye mipaka ya nje ya nchi ya Tanzania, hivyo kufikia wakati kuweza kuchukua baadhi ya tunzo kubwa za nje. Hii ndo ngoma ya kwanza iliyoweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kuchukua tunzo, baadhi ya tunzo zilizoko nje ya Tanzania. Inafahamika kwa jina la My Number One ya kwake Davido, ya kwake Diamond Platnumz akiwemo na Davido, My Number One Remix. Lakini msanii mwingine anayefahamika kwa jina la Mr Flavour, msanii mkubwa kutoka pale nchini Nigeria. Kama tunavyofahamu kwamba Mr Flavour ni msanii ambaye anaimba sana, anafanya mziki mzuri, na pia ukiachana na mziki mzuri ni msanii ambaye ana rekodi kubwa za kuweza kuchukua baadhi ya tuzo nyingi zaidi. Lakini pia aliweza kufanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Nana. Ngoma hiyo ilifanya vizuri na ni ngoma nyingine tena ambayo iliweza kumvukisha mipaka ya nje ya Tanzania Diamond Platnumz na kuweza kupata milango baadhi ya wasanii wengine wakubwa kuweza kutamani kufanya collaboration na Diamond Platnumz, na wengi kuweza kutaka kujua kwamba msanii gani ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania. Lakini Mr Flavour alimtangaza vizuri zaidi na kuweza kumvukisha mipaka ya nje zaidi, pia kufikia wakati kuweza kumpa baadhi ya tunzo nyingi ambazo zimefanyika pale nchini Nigeria, Marekani na nchi nyingine ambazo wamepewa upeo mkubwa wa kuweza kutoa tunzo. Namzungumzia Mr Flavour, ngoma Nana akiwemo Diamond Platnumz pamoja na Mr Flavour. Lakini msanii mwingine ni wanaofahamika kwa jina la Sauti Sol kutoka nchini Kenya. Hivyo tunatarajia kwamba Diamond Platnumz kuweza kupata manufaa na Sauti Sol, lakini pia Sauti Sol kuweza kupata manufaa na Diamond Platnumz. Tunavyofahamu kwamba unapofanya collaboration na msanii ni kwamba mnataka kuweza kubadilishana mashabiki. Ina maana Sauti Sol wanaweza kupata baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz kujizolea baadhi ya mashabiki wa Sauti Sol. Tunatarajia kitu kikubwa sana kitaweza kufanyika Diamond Platnumz pamoja na Sauti Sol. Lakini pia pale nchini Afrika Kusini na anayefahamika kwa jina la Focalistic, msanii ambaye ana ngoma kubwa inasumbua katika mitandao ya kijamii na mitaani, ngoma inayofahamika kwa jina la Kickstar, ngoma ambayo ngoma fulani hivi ya kudensi ama piano, ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri.
Na pengine Diamond Platnumz pamoja na Focalistic wanaweza kufanya maajabu makubwa, at least kuweza kumvukisha baadhi ya mipaka mingine zaidi ya pale nchini South Africa na kuweza kujizolea mashabiki wengi. Lakini pia tukiingia pale Kongo, kuna wasanii wakubwa sana wanaendelea kufanya vizuri pale Kongo, na kama unavyojisi wa Tanzania pamoja na wa Kongo ni kubwa sana, na tunavyoenda kufanya ngoma Tanzania na Kongo, huwa ngoma hiyo inakuwa kubwa na inavuka mipaka mingi sana ya nje ya Tanzania na Kongo pia kwa ujumla.
Namzungumzia
Zungumzia Innoss'B ambaye ameweza kufanya ngoma inofahamika kwa jina ya Yope, kisha kuja nchini Tanzania kumtafuta Diamond Platnumz na kuweza kufanya naye remix ya Yope hiyo hiyo. Mwana kubwa naweza kusema katika ngoma hiyo ya Yope remix ameweza kupata manufaa makubwa sana msanii Innoss'B, maana ni ngoma ambayo imempatia tunzo, lakini pia ni ngoma ambayo imeweza kumuingizia pesa nyingi zaidi, lakini pia ni ngoma ambayo Diamond Platnumz imeweza kumuingizia mashabiki na watu wengi kuweza kuifuatilia ngoma hiyo.
kwa asilimia
As you know, tunamfahamu kwamba Innoss'B ni msanii ambaye anafanya vizuri na anaendelea kukimbiza vizuri katika mziki wake wa Afro Congo pale nchini Kongo. Mbosso Khan Mshedede Simba kutoka nchini Tanzania TZ, ambako anaendelea kufanya vizuri na albamu yake ya Definition of Love na inaendelea kusumbua. Moja ya ngoma zilizomo mule ni ngoma ambazo zinaleta utata zaidi kama vile ngoma Kadada akiwemo Darasa pamoja na Mbosso Khan, na ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri na watu wengi wanaifuatilia. Kiujumla ngoma ya albamu ya Definition of Love inaendelea kufanya vizuri. Right now ameamua kufanya ngoma na Diamond Platnumz na ngoma hiyo kupata bahati kuingia katika moja ya albamu ya kwake Diamond Platnumz. As you know, tunafahamu kwamba Mbosso Khan ni msanii ambaye ana mashairi fulani vya kimapenzi ya tata zaidi, akijumlishana na Diamond Platnumz tunaweza tukaona kikubwa zaidi kitakachotokea. Wengi hatujapata kuona korabo bora zaidi ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso ukiachana na Baikoko. Mwingine ambaye tunamfahamu atakuwepo katika albamu hii mwanadada Zuchu, ambake ni mwanadada kutoka pale WCB WC Nenga, mwanadada afahamika kwa jina la Zuchu wa Sugar Sukari ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake hiyo ya Sugar Sukari. Lakini pia tulishapata bahati ya kuweza kuona baadhi ya collaboration mbili. Moja ya collaboration hiyo inafahamika kwa jina la Litawachoma Sana, lakini nyingine ni Cheche ambaye ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz, na ngoma zote mbili zimefanya vizuri, zimemvukisha mipaka na kuweza kumpa tuzo mwanadada Zuchu kutoka WCB WC Nenga. Naye pia yupo katika moja ya albamu ya kwake Diamond Platnumz, naye pia inavyosemekana ana ngoma. Endelea kubaki katika chaneli pendwa ya Msafi Media uweze kupata update nyeti zaidi zinazofanyika na wasanii wakubwa zaidi. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia utakuwa umetisha kinoma noma ukitufuatilia katika mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. As you know, utakuwa umetisha kinoma noma.